Mtafute mzee Wasira umuombe radhi. Bado ananguvu, bado yupo imara, atakusamea kushike mkono. Vinginevyo Wakurya huwa tunasema uragenda bwire, maana yake utatembea hautafika mwisho. Mheshimiwa ndugu mgeni rasmi, kaka yangu, ndugu yangu Aggrey Mwanri, viongozi wengine wote wateuliwa wenzangu tulioko hapa, ndugu yangu Kenan kiongozi mwenezi wa chama chetu taifa, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Dar es Salaam, ndugu yangu na rafiki yangu mneki wa mkoa huu wa Dar es Salaam, lakini ndugu yangu Mheshimiwa Abubakari Sheikh Abubakari, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini na viongozi wengine wote mlioko mahala hapa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, nimepewa kusalimia kwa majina kama nilivyokwisha kutambulishwa, naitwa Paulo Matiko Chacha. Inawezekana wengine hawakupata kunifahamu. Nilikuwepo katika chama hichi nikihudumu hapa kama mkurugenzi wa usalama na maadili wa chama hichi, na wafahamu wote, wahuni na wema. Nimekabidhiwa idara ya organization. Masuala ya uchaguzi yanasimamiwa eneo hilo. Kanuni na taratibu niwahakikishieni tutazisimamia. Mwenye haki na haki yake isimame, tukilinde, tukisimamie chama chetu. Ndugu zangu wana CCM, simameni. Hizi ndizo nyakati ambazo chama kipo imara kuliko nyakati zingine zote. Hivi kuna upinzani ndani ya nchi hii? Upo upinzani ndani ya nchi hii? Mnakumbuka pinzani zilizopita? Wapo wazee wa kina Mtemvu hapo. Upo upinzani wa kuelekea hata kusogelea upinzani wa Agostino Lyatonga Mrema aliyekuwa kachero ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano. Upo upinzani wa kuelekea hata kumfikia Maalim Seif kule Zanzibar akiwa na Profesa Lipumba hapa. Upo upinzani eh? Upo upinzani wa kumfikia Dr. Slaa na Freeman Mbowe. Sasa mna hofu nini? Wengine ni wapiga kelele eh? Acha wapige kelele. Politics is about numbers. Tengeneza namba zako, rudi kalale, acha watu wapige kelele. Eti mpinzani yule ndugu yangu, kweli yule ndugu yangu tunayetoka Mara ni mpinzani yule? Nilimwambia wewe, yule ndugu yangu na rafiki yangu Nilimwambia sisi Wakurya tumefundishwa kutokutukana wazee. Tunaheshimiana kwa rika. Tunaweza tukatukanana na mimi, lakini sio kumtukana mzee yeyote au mtu mzima. Sisi ndivyo Wakurya tulivyolelewa. Nimemshauri, ni rafiki yangu na ndugu yangu, mtafute mzee Wasira umuombe radhi. Bado ananguvu, bado yupo imara, atakusamea kushike mkono. Vinginevyo Wakurya huwa tunasema uragenda bwire, maana yake utatembea hautafika mwisho. Mheshimiwa ndugu naibu katibu mkuu, kikao hichi ni cha kwako. Asante sana kwa nafasi, asante sana mwenyekiti.
Tunamkaribisha naibu katibu mkuu Zanzibar Comrade Abdi kwa ajili ya salamu fupi. Karibu.